Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola wetu Jalla Jalalu na kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tuko siku ya Jumatatu katika Ramadhani ya 12, tutaendelea na darsa yetu kama ilivyo ada yetu katika kila mwaka, darsa ya baada ya swala ya alasiri, na mada tuliyoichagua kwa mwaka huu ni kwa jina la al-imanu bil ghaib, kuamini ghaib. Na katika darasa ya jana tulizungumza, nafikiri nimesema Jumatatu leo, sio Jumapili. Katika darasa ya jana siku ya Jumamosi tulizungumza katika suala zima la mauti na namna gani roho ya mu'min hutoka na roho ya asiyekuwa muumini hutoka. Tukasema kwa kuwa tuko katika masala haya ya mauti na kutolewa roho, basi itakuwa ni uzuri tumalizie kabisa na masala ya kaburi. Na masala haya ya mtu kutiwa kaburini pamoja na yale atakayokumbana nayo ndani ya kaburi ni katika jumla ya kuamini ghaib, kwa sababu hakuna aliyewahi kuyaona yale yanayojiri kule ndani ya kaburi. Lakini Waislamu juu ya tofauti zetu, jambo hili tumeafikiana kwamba liko kaburini kuna adhabu na kaburini kuna starehe kwa yule ambaye amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume amepokewa akituhimiza kwamba tunaposwali tukimaliza kusoma ile kunut katika ile tashahudi ya mwisho, Mtume amepokewa akitufundisha tusisahau kuomba mambo manne. Tunapomaliza kunuti tuwe mtu akisema katika ile ile swala yake akisema, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, E Mola wangu, mimi najilinda kwako na adhabu ya kaburi. Katika hayo mambo manne, la kwanza ni adhabu ya kaburi, wa min adhabi nar, adhabu ya moto, wa min fitnati almahya wal mamat, fitna ya kuhuika na fitna ya kufa, wa min fitnati almasihi dajjal, na kutokana na fitna ya nani huyo? Almasihu dajjal. Sasa katika haya mambo manne ambayo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametutaka kila tunaposwali tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde.
Haya mambo manne tusiyapate sisi wala yasitufikie. Mmojawapo katika hayo mambo manne ni adhabu al-qabr, ile adhabu iliyoko ndani ya kaburi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hangetuhimiza tuziombe dua hizi katika kila kipindi cha swala, tumwombe Mungu atulinde, ila ni kwa sababu haya mambo manne ni mazito, kwa sababu mambo ya kulindwa nayo mtu mengi. Lakini Mtume alipohimiza katika haya matatu, maana yake ni kwamba haya ni mazito na ni makali. Kwa hiyo Muislamu amwombe Mwenyezi Mungu amlinde na mambo haya manne, likiwemo jambo la adhabu ya kaburi. Katika Qur'ani Suratu Abasa, Mwenyezi Mungu alipokuwa akielezea mwanadamu amemuumba vipi, Mwenyezi Mungu amesema min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu faaqbara. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kutokamana na tone la manii, kisha ile njia ya kutoka kwenye uzao, mwanadamu akatoka tumbo la mamake akaingia duniani, ile njia aliyoifanya ikawa nyepesi, ukaweza kupita, ni Mwenyezi Mungu. Thumma sabila yassara. Baada ya kuingia duniani, thumma amatahu, Mwenyezi Mungu atamfisha huyu mja, fa aqbara, na baada ya kumfisha atamtia wapi? Kaburini. Kiko kitu kinachoitwa kaburi. Lakini pia kuna tofauti baina ya kaburi na barzakh. Kaburi si barzakh na barzakh si kaburi. Kaburi ni lile shimo linalochimbwa, mtu akatiwa ndani akastiriwa pale, lile ndio kaburi. Barzakh ni yale maisha atakayoyaishi mtu kuanzia alipotolewa roho mpaka kiyama kitakaposimama. Yale ndio maisha ya barzakh. Hata kama mtu amechomwa, hata kama mtu alitupwa baharini hakuzikwa, hata kama mtu alikwenda akatupwa majabalini, lakini kitu muhimu si ametoka roho, huyu ataambiwa hakutiwa tu kaburini, lakini ile maisha ya barzakh yuko ndani, kwa sababu maisha ya barzakh ni kuanzia pale roho inapotoka mpaka utakapofufuliwa siku ya Kiyama. Sasa iwe umetiwa kaburini, iwe ukutiwa, umechomwa, umegharikishwa ndani ya maji, umefanywaje, almuhimu roho imekutoka. Unachokipitia baada ya roho kutoka mpaka utakapofufuliwa, hayo maisha yako yote ndio yaitwa maisha ya barzakh. Unapotiwa kaburini ndio utaambiwa wewe uko kaburini, na kule kaburini ndio waendelea na maisha ya barzakh. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufundisha yanayojiri kule ndani ya kaburi, na kwa kuwa sisi hatujayaona hayo, ila twayaamini kwa sababu ya ulimi wa aliyetueleza. Aliyetueleza ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatuwezi kusema tutangojea mpaka mtu afe ndio tumuulize vipi huko. Hapana, maadamu Mtume ametueleza, sisi tutayaamini yale tulioelezwa na Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, ambayo ufupi wake anasema, idha qubira almayitu, anapotiwa kaburini maiti, amekufa, tukamwandaa, na jana tuliyazungumza mambo ya sanda, tukamtengeneza vizuri. Sasa tushamtia ndani ya kaburi. Mtume asema atahu malakani aswadani azraqani, humjilia yule mtu pale ndani Na bila shaka kitu cheusi chaogopesha na chatisha, sio kuliko kitu cheupe. Hata nguo nyeusi si nyeupe, nyeupe ina mvuto wake mbali na nyeusi haingapendeza, lakini ni nyeusi. Hawa malaika rangi yao ni nyeusi. Mtume asema azraqani, macho yao haya yako rangi ya bluu. Yaani yule malaika ukimtizama ni mweusi, kisha wayaona macho yake yako rangi ya bluu. Al-azraqu ni rangi ya bluu, ni hii rangi ya samawati ya mbingu hii. Wamuona ule malaika haangaliliki kwa weusi. Baada ya hapo macho yake yako rangi ya bluu. Mtume asema yuqalu li ahadihima almunkaru walilakhari nakiru, mmoja katika hao malaika jina lake ni Munkar na ule mwingine jina lake ni nani? Ni Nakir. Malaika wawili hao, Munkar na Nakir. Mtume amewataja mpaka majina yao. Wewe ukitaka ujue anaitiwa kaburini amekutana na viumbe ambavyo viko vipi, basi Mtume amekueleza. Usikae ukangoja ukutane nao. Anza kufanya mema hivi sasa, ni mzima na una afya. Ukikutana nao uweze kukabiliana nao kwa yale watakayokuwa wanakuuliza pale ndani ya kaburi. Na mtu ndani ya kaburi akikutana nao hawa malaika wanamuogopesha kulingana na alivyokuwa. Si kwamba kafiri peke yake ndo ataona rangi nyeusi alafu mu'min ataona rangi nyeupe. Sote tutaona rangi nyeusi, lakini kwa mu'min itakuwa ule weusi hauogopeshi wala hautishi. Kwa kafiri sasa, kwa ule ambaye hakuwa na matendo mema, sasa huyo ndio ambaye akiwaangalia yuwaogopa kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sifa zao ili mtu aelewe namna wanavyoogopesha. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tumeweza kuijua sifa yao. Katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud pamoja na al-Imamu Ahmad pamoja na al-Imamu al-Hakim kutoka kwa Al-Bara ibn Azib. Huyu Al-Bara ibn Azib anasema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulitoka sisi tukiwa na Mtume, yani yeye wenzake na Mtume pia, fi janazati rajulin min al-ansar, tunaliendea jeneza la mmoja katika maansar, yani tuelekea kuzika, lakini sisi tulielekea maziarani kabla ile jeneza iletwe maziarani. Yani mtu vile amefariki, tukaambiana watu wawili watatu, tutangulieni kule kule makaburini, tukasubiri kule ile jeneza ikiletwa, iwe sisi tuko kule tayari. Sasa Mtume alitangulia na hao masahaba kule kabla maiti ifike. Anasema fantahaina ila alqabri walamma yulhad, tulikwenda tukafika pale kaburini na bado ule ufuko haujamaliza kuchimbwa. Yani watu wako pale wanachimba ule ufuko ambao maiti atalazwa mule ndani, ile sehemu yenye dhiki sana ambayo hata mtu kujigeuza hawezi. Tulifika pale ufuko wachimbwa. Fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaketi. Anasema wajalasna haulahu kaannama ala ruusina at-tayr, na sisi pia tukaketi pambizoni mwake kama ambaye kwenye vichwa vyetu kumewekwa vindege. Yani kwenye vichwa vyetu kwa namna tulivyo watulivu, kama ambaye kuna vindege wamekuja wakaketi. Sasa tumetulia kimya ili vile vindege tusitingishike vikaruka. Tumeketi tumetulia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakati huo Mtume katika mkono wake alikuwa ameshika kigongo, yankutu bihi al-ardha, yuagonga gonga katika ardhi namna hii. Na unapopita mahali ukamwona mtu Ni fimbo gonga gonga chini, huwa kuna mambo yafikiria, yani kuna mambo yanampitia kwenye akili yake. Sasa ile fimbo huwa yagongesha gongesha chini. Mtume ikawa yagongesha gongesha kile kigongo alichokishika katika ardhi, wakajua kwamba Mtume ana maneno atakaseme. Farafaa ra'sahu, Mtume akainua kichwa. Kuinua akaanza kuambia wale masahaba, istaidhu billahi min adhabi alqabr, jamanini, jilindeni kwa Mwenyezi Mungu na adhabu ya kaburi. Ni kama ambaye Mtume alipokuwa ameinamisha kichwa yuagonga gonga kwenye ardhi, ni kama ambaye alikuwa yaonyeshwa sehemu katika adhabu ya kaburi, yaonyeshwa namna inavyokuwa. Sasa alipoinua kichwa akawaambia masahaba, jilindeni na adhabu ya kaburi, muombeni Mwenyezi Mungu awalinde hii adhabu isiwapate. Kuna mazito kule kaburini. Juzi tulikuwa tukizungumza tulipokuwa katika idhaa ya Rahma Ramadhani ya 7 na 8, tukawa tufafanua mtu asidhanie kwamba kwa kuandikiwa rest in peace nyingi ndio atalala salama. Mtu asidhanie kabisa ati kwa kuwa mtu amekufa tukaingia kwenye mitandao RIP tele, basi ndio mwingine akiziona watu elfu bwana wamemwambia RIP, akaona aonekana huyo huyo apumzika salama. Kaburini hakuna kupumzikiwa, kaburini kuna mazito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, wahaqa bi ali fir'auna su'ul adhabi annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Mwenyezi Mungu asema wale watu wa Firaun wale pia walidhania kutakuwa na rest in peace kule kaburini wao, walidhania hivyo. Mwenyezi Mungu asema walipoghariki kule baharini, sasa kwa siku moja waadhibiwa katika kaburi katika kila siku. Mwenyezi Mungu asema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, wale watu wa Firauni kule kaburini kila siku asubuhi na jioni waadhibiwa kila siku. Wa yauma taqumu saa, kiyama kitakaposimama sasa, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni adhabu kali zaidi kuliko ile ya kaburini waliokuwa wakiipata. Kwa hiyo mpaka leo jeshi la Firauni na yeye mwenyewe wanaadhibiwa. Angalia ile hatari, kuanzia ulipokufa, kama ni mtu wa kuadhibiwa, waadhibiwa mpaka kiyama kitakaposimama. Mwenyezi Mungu atulinde na hii adhabu mbaya ya kaburi. Mwenyezi Mungu atuokoe nayo. Wewe kuanzia ulipokufa mpaka kiyama kitakaposimama, wewe waadhibiwa tu kule chini ya ardhi. Kisha mtu ayapende maisha ya mtu mwovu kwa kuwa hapa duniani alineemeshwa. Mtu ayapende maisha yake. Mtu amuone jitu fulani kafiri, alione jitu ovu, jitu la madhambi, levi, jizi la nyanyasa, lakini kwa sababu lina pesa, mtu atamani maisha yake. Wewe wajua yule mtu akifa atakwenda kupatana na nini mpaka atamani maisha kama yale? Qarun alipokuwa na mali nyingi wakati wa Nabii Musa, mali kweli kweli. Qur'ani imesema funguo za kufungua zile sehemu za mali zake, zile funguo za kufungulia zilikuwa zikibebwa na al-usbatu, zikibebwa na vipote vyenye nguvu. Latanuu bil-usbati ulil quwa, wengine wakisema ni watu 40 waliokuwa wameshiba ndio waliobeba yale mafunguo. Yaani mtu mmoja amebeba paka akawa hawezi tena, akabeba mwingine, akapa mwingine, wamebeba funguo tu, sio zile mali. Wengine wanasema ni ngamia 40 ndio zilikuwa zabeba funguo za kwenda kufungulia kwenye mali. Hizo mali zenyewe zilikuwa nyingi kiasi gani? Watu Msifurahie yale aliyopewa yule, wala msitamani vile alivyopewa yule. Inna Allaha la yuhibbul farihina, Mwenyezi Mungu hapendi kumwona mtu yuafurahia mazuri alionayo mtu ili hali yule mtu ni mbaya. Mwenyezi Mungu hapendi. Wewe wafurahia kwa sababu fulani ana pesa, ili hali yeye mwenyewe ni mtu mwovu. Mwenyezi Mungu hapendi. Lau ungelijua adhabu atakazokwenda zipitia ndani ya kaburi lake yule mtu, wewe wala usingetamani hata kumjua, wacha kufurahia ana uwezo, kumjua usingetamani. Nini kinachotakiwa ni mtu anapomwona mwenzake ameneemeshwa na amepotea, amwombe Mwenyezi Mungu amuongoze. Kabla hajaongoka, usitamani kile alichopewa ukawa waonea raha. Kuna adhabu ya kaburi, kuna kufa ndugu zangu, kuna kufa. Ikiwa mpaka sasa una miaka 40, 30, ama una miaka ya utu uzimani tena 70, 80, kwisha kwisha. Ulichokitumia ni kingi kuliko ulichobakisha. Elekea kwa Mola wako, kuna kufa. Na ukijiona ni kijana ukawa wajiambia mimi bado, mimi bado, mimi bado, wewe pia wajidanganya. Kifo hakichagui yeyote, umri wowote, muhimu ziwe zimefika. Zikifika mtu atakwenda. Ukienda kama ulikuwa umebaleghe, wewe ni mukallaf, ni mwanamume aliyefikisha miaka 15, huyu tayari yuandikiwa kila kitu, kama tulivyowahi kusema katika darasa ya alfajiri hapa, kaandikiwa kila kitu huyo. Hata kama amebaleghe jana, mtu asijiangalie, bado sijatoka na ndevu, miaka 16, bado mtoto mdogo mimi, under 18. Kwa Mwenyezi Mungu hakuangalii under 18, kuangaliwa umebaleghe ama bado. Wewe maadamu ushabalighi waandikiwa kila kitu. Ndio ikawa ni muhimu mzazi amuelekeze mtoto wake katika ibada na amuelekeze kwa Mungu kama kweli wampenda. Ikiwa mzazi hampendi mtoto wake, basi ndio pale hayuko tayari mwanaye afikiwe na mambo ya tabutabu. Kila wakati ni msikitini, kuona kama mtoto wangu atakuwa kama si wa karne hii, atakuwa kama vile amepitwa pitwa na wakati. Kumbe hajui yule mtoto ndio yuamuokoa. Yule bwana mmoja akiitwa Abu Yazid al-Bastami, katika watu ambao baadaye walikuwa watu wema. Abu Yazid al-Bastami asoma chuoni, mtoto mdogo hapo, akafika Suratul Muzammil, amesomeshwa Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila, ewe uliyejifinika finika, simama usiku ufanye ibada. Sehemu ndogo katika usiku ndio ulale, nyingi abudu. Yule bwana, yule kijana aliporudi nyumbani akamwambia babake, baba, mbona wewe usiku walala? Mbona sema hivi? Ambia madrasa kule tumesoma sisi Suratul Muzammil, Mtume aambiwa qumil laila illa qalila. Akamwambia yule baba, akamwambia mtoto wake, sasa huyo anayeambiwa hapo ni mtume huyo bwana. Wewe ayuhal muzammil ni nani? Ni mtume. Qumil laila illa qalila, ambiwa nani? Mtume. Oh, ni mtume. Mtoto ameendelea kusoma, amefika mwisho wa sura, aya ya mwisho, aya mbili za mwisho, yani inna rabbaka, aya ya mwisho, naam, ya mwisho, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layl. Akamfuata baba, akamwambia baba, mbona katika sura ile ile nimefika mtume ambiwa Mola wako yuwajua kwamba wewe wasimama usiku, na si wewe tu, wa taifatun min alladhina ma'aka, na kuna kipote cha watu katika wale wanaokufuata, wao pia wana tabia ya kusimama usiku. Hapa baba, vipi? Uliniambia mwenye kuambiwa asimame usiku ni mtume. Hivi wewe katika kipote cha mtume haumo? Baba akamjibu, nimo, nimo. Basi mbona usiku usimame? Tasimama, tasimama. Usiku akawa hana budi kwanza kusimama.
Ili uingie katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamwambia, ya Rabbi, mimi niliamka lakini babangu aliniambia rudi ukalale, wewe bado ni mtoto mdogo. Kwa utamwambia Mwenyezi Mungu kule, kwa nini wewe ulisema nikalale? Baba akamwambia, angalia, njoo njoo njoo, tutawadhi, kesi imeisha, tutawadhi tuswali. Maanake yamekuwa ya kwenda kusema na huko sasa, njoo yasiwe marefu, njoo tutawadhi tuswali, tumwabudu Mwenyezi Mungu sote. Na huko ndiko kupendana, huko ndiko kuelekezana akhera. Wampenda mwanao, mlete msikitini. Wampenda mwanao, mwelekeze njia ya Mwenyezi Mungu. Haumpendi, toka wewe nyumbani, njoo uswali, yeye mwache akicheza PlayStation. Haumpendi, toka wewe njoo, yeye mwache akitizama vipindi. Kimaoni yako utaona wampenda, lakini ukweli wa maneno, mtoto wako yule umemwangamiza wewe, kamwe humpendi wala humtaki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye masahaba wapenda, na sote jumla Mtume atupenda, atutaka tuingie na yeye peponi. Mtume awaambia masahaba, muombeni Mwenyezi Mungu awalinde kutokamana na adhabu ya kaburi. Mtume haya maneno aliyarejelea mara mbili au mara tatu. Muombeni Mwenyezi Mungu awalinde na adhabu ya kaburi, alirejelea mara mbili au mara tatu, yani alilisisitiza lile neno. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mtu anapotiwa ndani ya kaburi, yuko pale na masahaba kwenye kaburi, mtu anapotiwa hapa, yatihi malakani, humjilia yeye malaika ngapi? Wawili, wale ambao Mtume ametuambia katika hadithi iliyopita kwamba hawa malaika ni weusi na macho yao yako rangi ya bluu. Sasa humjilia malaika wawili mtu ndani ya kaburi lake, Mtume asema wakimjilia pale, fayujlisanihi, wanamketisha kitako, keti. Na kuanzia roho inapotoka mwanadamu, uwezo kwenye mikono yake umeondoshwa, hana tena uwezo, kila kitu yuwafanyishwa. Kuanzia roho inapotoka, nafasi ya kufanya wewe mwenyewe huwa ishaisha. Sasa ni ufanyiwe, kuanzia kuoshwa, huwezi tena kuoga wewe, kutawadhishwa pale, kukafiniwa mtu, kubebwa, haya yote mtu atafanyiwa. Hauwezi kujiosha, kujikafini, kujipeleke mwenyewe kaburini, ujitie, ujilaze. Hayo mambo Mungu amekupa sasa. Hivi sasa ndo wakati kama ni kubadilika mtu na abadilike. Mtu akisubiri mpaka roho imetoka, kilichobakia kila jambo yuwafanyishwa. Hawa malaika wakija, Mtume hakusema fayajlisu, yule mtu ataketi, la, asema fayujlisanihi, watamketisha, kwa sababu si hiari yako, wala wewe sema sitakuketi, lazima utaketi. Baada ya mtu kuketi, fayakulani lahu, wanaanza kumwambia kwa njia ya kumuuliza maswali matatu. Wanamuuliza la kwanza, man rabbuka, mola wako ni nani? Pale ndani ya kaburi, mola wako wewe ni nani? Yule mtu atawajibu wale malaika, kwa kuwa alikuwa mja mwema, atawajibu akisema rabbi Allah, mola wangu mimi ni nani? Allah. Haya majibu yuwayajibu bila kwamba aliyatwalii. Hilo lieleweke. Mtu asidhanie kwamba akizikwa na kijikaratasi itakuwa mpatia gomba, yani akiulizwa man rabbuka, Allah. Hapana. Haya majibu mtu atajibu kwa kiasi alivyokuwa ni mwenye kuelekea katika njia ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na haya majibu yanapoisha, adhabu ndipo zinapoanza sasa. Huyu anayejibu vizuri huwa mambo yake ni mazuri, kama ambavyo tutaendelea kuelezea. Ule mtu akisema Rabbi Allah, Mola wangu mimi ni Allah, malaika wanamuuliza swali la pili, wanamwambia ma dinuk, dini yako ilikuwa dini gani? Yule mtu atajibu dini ya Islam, Dini yangu mimi ni dini gani hiyo? Uislamu. Manake ndiyo dini ya haki. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Anayefuata dini nyingine yoyote ambaye si huu Uislamu, iliyo yoyote maadamu si Uislamu, Mwenyezi Mungu asema falan yuqbala minhu, hiyo dini yake haikubaliwi, angaifuata lakini si hii. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya Kiyama atakuwa katika wenye kuhasirika na kupata hasara siku ya Kiyama kwa kule kufuata dini nyingine ambayo sio dini gani ya Uislamu. Huyo mtu akajibu akasema, dini yangu mimi ni Uislamu. Wale malaika watamuuliza swali la tatu, ma hadha rajulu alladhi bu'itha fikum, huyu aliyekuwa ametumilizwa kwenu ni nani? Huyu aliyoletwa kwenu nani aliyekupeleka wewe kwenye Uislamu? Ule mtu atajibu, huwa Rasulullah, huyu aliyeniongoza mimi kwenye Uislamu ni nani huyu? Ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fayaqulani, wale malaika wamwambia, wama ilmu, ni kipi kilichokujulisha kwamba huyu alikuwa mtume wa Mungu? Hapo ashamuuliza maswali matatu tayari, hili la nne liliongezeka, wataka ufafanuzi. Wamemuuliza, wewe Mola wako ni nani? Dini yako ni gani? Na Muhammad ni nani? Matatu yashaulizwa, na haya ndiyo maswali ambayo kila mmoja wetu atakutana nao ndani ya kaburi. Kila mmoja ataulizwa haya. Hili la nne walomuuliza sasa, umejuaje kwamba huyu ni Rasulullah? Wama ilmu, ni kutaka wamfafanulie yule mtu afafanue huyu Rasulullah alimtambua vipi, alimjuaje, ili wapate kuona alikuwa ni mfuasi wa mtumi ambaye amemuelewa mtumi, ama ni wale wenye kuandama bendera tu yeye, watu wakienda haya wakirudi. Wama ilmuk, wale bwana akajibu, qara'tu kitab Allah, mimi sababu ya kujua huyu ni Rasulullah ni kwamba nilisoma Qur'ani mimi, faamantu bihi, nikaiamini Qur'an, wasaddaqtu, na nikasadikisha yaliyomo ndani yake. Ndio maana nikajua aliyeteremshiwa kitabu hichi huyo atakuwa nani? Huyo atakuwa Rasulullah, huyo atakuwa ni mtume wa Mungu hakika. Yule mtu akimaliza kujibu mpaka hapa, na majibu yake ni mazuri, mtu huyo, kutatoka sauti itasema, na hii sauti sisi hatuisikii, lakini yule maiti pale yuaisikia ile sauti baada ya kujibu haya. Sauti yasema, an sadaqa abdi, huyo mja wangu amesema ukweli, majibu aliyoyajibu ni ya ukweli. Hivyo basi, faafrishuhu min aljanna, mtandikieni tandiko kutokamana na pepo. Yani pale pale ndani ya kaburi, kama wenye kufasiri hadithi wanavyosema, wale malaika wataamrishwa wamtandikie tandiko katika matandiko ya peponi, na bado yuko ndani ya kaburi, atatandikiwa ili aweze kuketi aanze kupata starehe na neema za kaburini, akiwa bado yuko pale wapi? Ndani ya kaburi lake. Mtandikieni tandiko la peponi, atatandikiwa mule ndani. Mwenyezi Mungu atatoa amri ya pili, wa albisuhu min aljanna, mvisheni mavazi ya peponi. Ataanza kuvishwa mavazi ya watu wa peponi, na ilhali bado yeye yuko wapi? Yuko ndani ya kaburi. Kisha kutatolewa amri ya tatu, waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni mlango mpaka peponi. Pale pale alipo kufunguke mlango, awe yuona mpaka ndani ya janna, yuona starehe zake kule na mambo yake mazuri kule, akiwa bado yeye yuko pale ndani ya kaburi lake, lakini kwa sababu amejibu majibu ambayo yako sawa, haya mambo mazuri mazuri haya ataanza kuyapitia akiwa bado yumo ndani ya kaburi yake.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hizi amri tatu zinapotoka, atandikiwe tandiko la peponi, avishwe mavazi ya peponi, afunguliwe mlango mpaka peponi. Hizi amri tatu zinapotoka, sasa kinachofuatia Mtume asema fayatihi min rauhiha, zitamjilia yeye pale katika kaburi starehe za peponi, watibiha, mazuri ya peponi, wayufsahu lahu fi qabrihi, atakunjuliwa lile kaburi lake litapanuliwa, madda basarihi, nyoosho ama upeo wa jicho lake, kaburi litapanuka. Yani sisi tulimchimbia kije kaburi cha hivi, alafu tukamweka kwenye ufuko pale ndani, lakini akiwa majibu yake ni mazuri, katika mambo ambayo atapewa ni lile kaburi litapanuka kwa kiasi anachoona yeye. Yani hii sehemu ni jangwa, jicho lako laona paka wapi? Hapa pakiwa jangwa, mimi naweza ona mpaka bridge kule. Basi lile kaburi litakunjuka kiasi hicho, atakuwa hayuko tena katika sehemu iliyombana, bali yuko katika sehemu pana kwa kiasi cha jicho lake linavyoona mule ndani ya kaburi. Na pengine mtu aweza kuuliza, sasa ikiwa hapo kando yake kuna mtu nikipanuka na huyu naye, lakini haya mambo yanakwenda kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga yeye, yaani hauwezi kuelezea namna hiyo, bali nini, Mwenyezi Mungu ndio anayejua lile kaburi la mu'min likikunduka, huyu mwingine huwa habaniki chochote, bali na yeye yuko katika kukundukiwa, mwingine yuko katika kukundukiwa, mwingine amekundukiwa, hakuna anayepunguziwa kitu chochote pale ndani ya kaburi lake. Ni kama mfano wa mtu anayefundisha watu mambo mema. Mtume amesema yule anayefundisha watu mambo mema, anayeweka sunna njema, man sanna sunnatan hasana, yani fil Islam, akaanzisha mwenendo mzuri, yeye ndo alioanzisha mwenendo huu. Hizbu msikitini yeye ndo alioweka, watu kuja msikitini na kufuturishana, yeye ndo alioanzisha, ameweka kitu kizuri, falahu ajruha, yeye kwanza atalipwa kwa kile kitu alichoanzisha, wa ajru man amila biha, na watakaokuja baadaye, kila anayefanya yale malipo na yeye atapewa. Yeye hapunguziwi kitu na wale waliofanya baadaye hawapunguziwi kitu chochote. Yaani Mwenyezi Mungu ndio anayejua namna gani wale watu watawalipa bila hata mmoja kupungukiwa na kitu. Wewe ndio ulioanzisha utalipwa, wanaokuja baadaye watalipwa, na wewe utaongezewa kwa kule wao kufanya. Wewe haupunguzi zao na wao hawapunguzi zako, kila mmoja yuwapata. Mambo ndivyo yanavyokwenda. Mwenyezi Mungu ndio anayefahamu huyu litamkundukia vipi, yule litamkundukia vipi, yule litamkundukia vipi, bila mmoja kumwingilia mwenzake wala kwamba amemminya amembana mwenzake na namna hiyo. Baada ya kwamba kaburi limekunjuliwa, starehe za peponi zamjilia pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea akisema, wayatihi rajulun hasanul wajhi, yule mtu pale ndani ya kabri atajiliwa na kiumbe, yani mtu mwenye sura nzuri, atamuona kabisa mtu sura zake nzuri kabisa amemjilia pale kaburini. Hasanu thiyab, na nguo zake aliovaa huyo mtu pia ni nzuri. Tayyibu rih, na yuanukia pia. Atamtokezea pale ndani ya kabri yake. Ana sifa tatu: sura nzuri, nguo nzuri, harufu nzuri. Akimtokezea pale, yule ambaye yuko pale ndani ya kaburi ashatandikiwa mwenyewe, analetewa starehe za peponi, amekunjuliwa kabri yake, mazuri anamjilia. Huyo mtu sasa pia amekuja, yule mtu atamwambia, yule mtu atamwambia, wewe nani? Wewe nani? Mbona mimi sikujui? Yule aliyemjilia akamwambia, abshir, chukua bishara, yani leo nimekuja kukuletea habari njema. Abshir billadhi yasurruka, nimekuletea habari ambazo zitakufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tuadu, hii ndio ile siku uliokuwa Ukifa utakwenda kustarehe, fanya matendo mema, hii ndio ile siku. Yule mtu atamwambia, lakini wewe nani? Mbona mimi sikujui? Amuulize yule mtu aliyemjilia. Yule mtu atamjibu baada ya yule mtu kumuuliza, wewe nani? Fawajhuka alwajhu yaliu bilkhair, huu uso wako namna ulivyo mzuri ni uso unaoashiria wewe ni mtu mwenye kheri. Wewe nani? Yule mtu atamwambia, ana mimi amaluka salihu, ni yale matendo yako mema wewe uliyotenda ndio nimekujilia hapa kaburini kukufaa. Zile swala, saumu, sadaka, zaka, hija, kuamrisha mema, tahajjud, ukisaidia maskini, ukitoa chako, yale yote ndio mimi nimekuja hapa kukusaidia. Leo ndio siku yako ya furaha, wewe utakuwa na mimi hapa, mambo yako yatakuwa mazuri. Inamfuata amali mtu kule kaburini. Na ndio maana Mtume akatuambia, mmoja wenu anapokufa akazikwa, kila kitu chake hurudi, mali zake zitarudi, watu watakwenda sasa, fujo za kurithi zitaanza, hauendi na hata shilingi. Kama tunavyosema, sanda haina nini, haina mfuko, hutiliwi hata peni iliyotoboka mule ndani. Utakwenda peke yako na nguo zako nyeupe, mali zarudi. Na sisi tuliokuwa vipenzi vyake, watoto wake wote warudi, wake watapata waume wengine watawaoa, watoto mali watazirithi. Kule kaburini mtu ameachwa peke yake katika giza lile pale, amefukiwa na michanga. Kinachomfaa kipi? Mtume asema, idha mata ibnu adama inqataa amaluhu illa min thalath, ukifa mambo yako yote yamekatika, lakini ikiwa kuna matatu uko nayo, hayo inshallah ataendelea na wewe umekufa. Mtume akasema sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mambo ambayo bado itakuwa thawabu za miminika, kama amefanya sadaqatun jariya, ameweka kitu kizuri ambacho hata kama yeye amekufa bado watu kinawasaidia, kama ni kuchimbua kisima, kama ni kujenga kituo cha mayatima, kama ni kujenga madarasa ama msikiti, kama ni kufanya jambo lolote la kheri la kuendelea, maadamu naendelea thawabu za miminika. Au ilmi yuntafa'u bih, au ilmu ambayo watu inawanufaisha hata kama yeye ankufa, lakini mtu ameandika kitabu, mtu akisoma kile kitabu yanufaika, amerekodi kama hivi masaa mambo ya sasa, mtu akisikiza yale maneno yanufaika. Au alikuwa amesomesha yeye akafa, lakini wale waliowasomesha wanufaisha, naye kule bado amiminiwa. Au waladin salihin yad'u lahu, au kuna mtoto mwema, hata kama si mtoto wake, lakini ni mtoto mwema ambaye amwombea Mungu kule aliko, si mtoto wake au wake, lakini ni mtoto mwema ambaye kila kiketi huinua mikono akamwombea Mungu, itakuwa yuko kaburini, lakini mambo yamiminika kule, ni thawabu za kusaidia. Sasa amali njema, watu wakirudi, amali hubakia pale, haziondoki. Wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa. Watuambia katika Qur'an, ile amali ambayo umeifanya ndio itakayokufaa. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, hakuna utakachokipata ni kile ulichokiendea mbio hapa ndicho utakachokipata kule. Wa anna sa'yahu sawfa yura, mbio zako ulizokwenda utakwenda kuziona wewe. Kama ni njema utapata mema, na kama ni mbio mbaya utapata mabaya.
Dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wale waliokuwa na iman, Mwenyezi Mungu atawapa kaulu thabit. Pale tunapomwombea maiti, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, e Mola mpatie kauli thabit huyu, maana yake tumwombea malaika wakija wakimuuliza apate kaulu thabit, yani aweze kuyajibu yale maswali vilivyo, ajibu kisawasawa kusudi apate hizi neema hizi. Ndio pale tukawa tumswalia, tumwombea. Lakini hivi wakati wa sasa mtu aswaliwi, sio? Ataletwa na gurupu la watu, alafu ataketi nje, wanasubiri jeneza itoke, wao hawaingii msikiti. Mambo yalivyofikia sasa, wakati unapoingia pale kumswalia yule maiti, wamuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo kadha wa kadha katika ile swala ya maiti, ukiwa wewe jua maana yake. Lakini watu wabakia nje, utakuta kule maziarani, labda walio kama maziarani ni watu 500 walioko pale wanazika, labda walioswalia ni watu 50, watu 450 wote walikuwa hawakuingia katika kumswalia yule maiti. Na maiti atakana kuswaliwa kama ambavyo atakana kuzikwa pia na kuswaliwa. Mtu kama haijui swala ya janaza atakana ajifundishe. Leo kuna njia gani ya mtu kutojifundisha? Njia namna zilivyojaa, kwa kijibando cha shilingi 20 peke yake mtu anaweza kusoma mambo tele kwa shekhe amtakaye yeye. Mtu kutosoma ni kwamba mwenyewe hakuwa tayari kuja kusoma, ameridhika baki katika ujinga wake, makosa hayo. Mtu takana asome ili leo ukiswalia, kesho na wewe ufanye nini? Uswaliwe. Isiwe kama yule bwana aliyokuwa yeye haswalii watu, ikifika kuswalia yeye endi. Watu wakamwambia, wewe huji kuswalia maiti, utakuja kufa wewe, ama utafiwa na mtu wako na sisi tusije. Watu wakamwambia njoo, lakini ni vile vile kukifa mtu endi. Mara babake akafa, babake mzazi akafa. Sasa watu wakagoma, sisi si tulikwambia wewe pia atakufika, haya leo tutakuacha peke yako. Yule bwana akaanza kuwarai watu, jamaa njooni. Watu ili uelewe ni tukuache. Akawarai akawarai akamaliza, watu hawataki. Akamwambia basi angalia, msiondoke, ngoja kidogo na mimi niswali istikhara, nimshauri Mwenyezi Mungu mfanyeje. Akapiga rakaa mbili, kipiga salamu, hata hakusema lolote, na yeye akainuka akashika njia huyo enda zake. Sasa watu wakamuita, wewe wapi? Maana ile maiti yamhusu yeye zaidi. Wewe wapi? Akamwambia niliposwali istikhara nimeshauriwa mimi na Mwenyezi Mungu kwamba hata mimi pia nimwache niondoke. Kwa hiyo tuondokeni sote, tuache hapa. Watu wakaanza rudi wewe, rudi. Ambia twendeni sote, twendeni sote. Nisi mwatia mimi adabu, ana mimi naiacha basi. Tuone sasa ikianza kutoa harufu ya uvundo, mimi peke yangu nitakayekosa usingizi ama sote hatutolala kwenda manyumbani. Tuondokeni sote. Watu wakaanza kumfuata, rudi, rudi. Mtu kuzikwa ni haki yake azikwe, na kila ikiwa twampenda ndio tufanye haraka kunini kumzika, lakini kumswalia kadhalika imo ndani. Kumswalia twamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie haya tunayoyasoma hapa, haya majibu ambayo watu wanayajibu wakuokoka, atujalie na sisi tuweze kuyajibu inshallah, na sisi tupate kuokoka na tuzipate starehe na neema za peponi tukiwa tuko ndani ya makaburi yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aendelea kusema, wa innal abda al-kafira, njoo kwenye kafiri sasa. Yule kafiri anapotiwa ndani ya kabri yake, wale malaika wawili weusi wenye macho ya bluu ambao ni Munkar na Nakir, wale Walipomjilia mumin, mumin hakutishika, alijibu majibu yao. Sasa kafiri baada ya kuketishwa, wale malaika huanza kumuuliza man rabbuk, hebu tujibu wewe, Mola wako ni nani? Kafiri hapa huwa hana jibu la kusema. Hadithi ya Mtume asema fayaqulu, yule kafiri husema ha ha, kujibu hivyo, yani kama vile kusema afikiria, lakini hakuti kitu. Alitarajia labda ataweza kukumbuka, yeye alikuwa genius, kwa hiyo ataweza kukumbuka mara moja, atasema tu hakuna kitu. Sasa ataanza kusema yani ile mshtuko mkubwa, lakini hatoi jibu. Ha ha, ndio maneno Mtume aliyosema mawili haya. Hakuweza kusema Mola wangu mimi ni Allah, bali amesema nini? Ha ha. Wale malaika watamuuliza swali la pili, watamuuliza dini yako ilikuwa dini gani? Ma dinu? Atajibu vile vile ha ha. Watamuuliza swali la tatu, ma hadha alladhi bu'itha fikum, huyu aliyekuwa ametumilizwa huyu wamtambuaje? Nani huyu? Atajibu vile vile ha ha. Maana yake nini? Ni kwamba asiyekuwa Muislamu awe atakavyokuwa. Al-Habib Umar bin Hafidh amesisitiza na akahimiza, asiyekuwa Muislamu na amepewa mali, wewe ukaanza kumuona kwamba Mungu amempenda kwa mali ile, basi hiyo imani irekebishe mapema, badilisha hiyo imani. Jua kwamba wewe uliopewa kumwamini Mwenyezi Mungu, hata kama huna kitu, wewe ndio uliopewa mazuri kumliko yeye. Ile mali yake iwe itakavyokuwa. Hapa duniani tukimpa miaka mingi itakuwa kama mingapi? Mtu aweza kuishi miaka 200, 150, 100. Hiyo miaka ukifikisha ni watu dunia nzima ya kustaajabu. Mtu mwenye umri mkubwa zaidi duniani waletwa kwenye mahabari waonekani wakioja tena, basi hata raha huna. Waman nu'amiruhu nunakisuhu fil khalq, umerudi umekuwa kama mtoto mdogo, ardha lil umr, yani haina raha kiufupi, uko tu. Lakini ukiamka asubuhi utolewe nje uote jua, ikifika jioni uregeshwe ndani, hauna raha yoyote ya maisha wewe. Hapo basi umeishi sana. Okay, tumpe mtu, tumpe miaka 150. Hii ndio miaka aloishi. Miaka 150 alikuwa bilionea dunia nzima, yeye ndio namba moja. Kwa hiyo aliishi maisha ya raha, alipotaka alikwenda, alichotaka alikula, alipotaka alilala, yaani aliishi atakavyo yeye. Thumma kana madha, miaka 150 itaisha ama haiishi? Itaisha. Itakapoisha, baada ya hapo ataikumbuka ile miaka 150 kwa zile adhabu atakazopewa, atajuta majuto ambayo hayana mfano. Ni afadhali uishi miaka 150 uishi aliyakuwa wapata riziki yako ya kwenda tumboni wewe, lakini baada ya miaka hiyo wewe ndo ambaye ni katika wenye raha na kucheka, kuliko uishi miaka ya raha mifupi kwenda ukaadhibiwe milele. Yule kafiri alistarehe na hii dunia hapo ndo mwisho. Tumetuambia ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii dunia kwa mu'min ni jela, jela hapa. Sisi tuko jela, njoko wao. Hii ni janna, wako peponi wao.
Hii ni ya betri
Hapa ndipo wanamaliza starehe zao zote, pepo yao ni hii.
piga
Na masikitiko makubwa ni yule kafiri ambaye yuadhibika, yaani hapa duniani hana raha, shilingi hana, maisha hapa mabaya, na akifa tena ndio akapate maisha mabaya, yani adhaban fawqa aladhab, khasara juu ya khasara. Hatusemi afadhali wale kwa pesa, lakini ukimlinganisha na huyo ambaye hapana hata peni, utajiambia wale wamestahili kuchoma, basi afadhali.
Toa kafiri huyakosa maneno yake wa mawili, ha ha, hana la kusema zaidi ya hapo. Mtume sallam asema sasa, anakujibu hivyo, ile sauti iliyosema kama kwa yule Muislamu kule, na hapa itasema sauti itatoka itasema, kadhaba abdi, huyo mja wangu ni mrongo, yaongea urongo, yani yajifanya atafuta jibu ati huyu Muhammad mrongo huyo. Si kwamba amesahau, ni kwamba ulimwenguni alimkadhibisha Muhammad. Si kwamba labda yajaribu kulifikiria jibu, ni kwamba ulimwenguni dini ya Uislamu alikataa. Si kwamba labda jibu amelisahau, bali ni kwamba alipokuwa ulimwenguni hakuniabudu mimi Allah. Kadhaba abdi, huyo mja wangu yuongea urongo. Sauti inasema faafrishuhu minan nar, mtandikieni tandiko la moto. Yani pale ndani ya kaburi tayari kwanza anza kutandikiwa moto, aanzie pale ile adhabu ya kaburi kabla ya ile yenyewe ya siku ya Kiyama, anatandikiwa moto. Anapotandikiwa moto, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi inaendelea kusema waftahu lahu baban, mfungulieni mlango ila nar, mpaka motoni, aone kule motoni na baadhi ya adhabu za motoni zimjilie akiwa yuko pale kwa fungulia mlango yuona moto kabisa. Yani ni majuto ndugu zangu, ni vilio lao sisi twasikia wale walioko kule kaburini. Mtu aliyoko kaburini yuwatamani apatiwe dakika moja, akirudi amsujudie Mwenyezi Mungu, labda ile sijida ikamsaidia. Mimi na wewe tuko hapa wazima, hatutaki. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamaa ndio mwanzo aendelea na shughuli zake zingine, hana habari wala hataki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wakati wengine watamani warudi wakaabudu, mtu mwenye nafasi ile iliyochezea hiyo nafasi. Yule mtu anatandikiwa pale moto, anapotandikiwa moto yuafunguliwa mlango mpaka motoni. Mtume asema fayatihi min harriha wa samumiha, analetewa akiwa kaburini joto la kaburi, samum ni ule moto mkali wamjilia, yani yuachomeka akiwa bado yuko pale ndani ya kaburi. Bali hadithi nyingine ya Mtume katika riwaya Mtume amesema kuna malaika hapo huwa ameshika nyundo. Mtume ameita ile nyundo kwa jina, ameita ile nyundo mirzabatun, yani hata ile jina lenyewe si ile tulolizoea sisi, tumezoea nyundo ya mitraqa. Mtume ameita mirzaba, yani itakuwa ni nyundo ambayo iko sampuli yake, si kama zile ambazo pia sisi tunazijua. Huyo anayekwenda kumpiga na nyundo, Mtume asema huwa ni kiziwi na ni kipofu. Mtu akitoa sauti hasikii, si kama toa sauti labda atamhurumia, anampiga nyundo kisawasawa. Ule sahaba mmoja alikuwa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimepita kaburini nikamwona mtu kama vile ametoka juu ya kaburi, akaniita njoo njoo njoo, halafu nikaona mwingine ampiga nyundo yamzamisha ndani ya kaburi mpaka kazama. Mtume akamwambia, hicho ulichokiona ni ukweli. Mwenyezi nini ni kiini macho, ndiye yule umemuona, ndiye amekuita kweli. Mwenyezi Mungu alipenda wewe uone kitu kidogo tu katika adhabu ya wapi? Ya kaburi. Alimuona yuarejeshwa na nyundo. Yule ni kiziwi na ni kipofu, hasikii wala haoni. Lengo ni kadri anapompiga asimuone akamhurumia, wala asimsikie ile sauti anayotoa akamhurumia, yeye akumange tu. Mtu adhabu pale humwanza pale kaburini, akapigwa kisawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wayudhayyaqu alayhi qabruhu, le kaburi linafanywa dogo, linamminya, linambana, hatta takhtalifa adlauhu, mpaka mbavu zake zipishane, yani ziingiliane hivi, kwa namna linavyombana lile kaburi. Wewe si ulistarehe, uliona raha, si ndio? Sawa sawa. Sasa angalia yale yetu na sisi tuliokuwa tukiyasema, hizi adhabu si motoni. Motoni kuna mengine makubwa zaidi. Hii ni ile kionjo, yani ile umekwenda mahali kupata huduma ukaambiwa keti pale kwenye bao ungoje. Sasa.
Nzuri. Huyo anajiliona mwenye sura mbaya, kabihu thiyabi, nguo alizovaa ni mbaya, muntinu rihi, yuatoa harufu ya uvundo, yule aliyomjilia yuanuka. Fayaqul, akija ataanza kumwambia abshir billadhi yasuuka, nakuletea habari mbaya zitakazokuudhi leo wewe. Yaani ile sura yake tayari yaeleza kwamba ni maudhi, nimekuletea habari mbaya itakayokuudhi. Yule mtu atamwambia wewe nani? Mbona mimi sikujui? Yule atamwambia leo ndio ile siku yako ambayo ulikuwa wewe ukiahidiwa. Sio ulikuwa ambao kuna kufa, ukiona kama kwamba maneno maneno tu, ndio leo sasa. Atamwambia yule, wewe nani? Mbona mimi sikujui? Fawajhuka alwajhu yajiu bishari, hii sura yako yaeleza shari tupu hii, wewe nani? Yule mtu atamwambia ana amaluka alkhabith, ana amaluka alkhabithu, mimi ndio amali yako mbovu chafu, ndio mimi nimekuja. Tuendelee kuwa pamoja, mimi na wewe duniani tulikuwa hivi, leo mbona tuachane? Leo pia tuendelee kuwa hivi. Duniani wewe ulikuwa jambo la kwanza ni chafu, la pili ni chafu, la tatu ni chafu. Sasa na leo tukiendelea kuwa pamoja, wewe na uchafu, shida iko wapi? Niko hapa, tuwe pamoja. Yule bwana hapo ndio hupiga yowe, akaanza kusema rabbi la tukimisa, e Mola wangu, kiama usikisimamishe, kiama kisisimame. Yani aogopa kiama kisisimame. Ikiwa haya ya hapa ni haya, haya huko yakoje? Kwa ya Rabbi, kiama kisisimame. Anamwomba Mwenyezi Mungu kiama kisisimamishwe, lakini wapi kiama kitasimama? Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha ili tuweze kuipata ile taswira ya mambo namna gani yanapokuwa. Ambaye hataki kuamini ataona wacha msubiri mpaka nikutane naye. Sasa hapo huwa ndio too late. Anayetaka kuamini huona kabisa mimi acha nianze kupatiliza mambo mema, kuna mambo mazito yanakuja, akaanza kufanya amali njema na mapema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi ya Imam Tirmidhi, hadithi nyingine ametuambia wa innamal qabru imma rawdatun min riyadil janna wa innamal qabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufarin nar. Ile kaburi imma itakuwa ni bustani katika mabustani ya peponi, yaani uko peponi lakini uko katika bustani, au utakuwa uko katika mashimo miongoni mwa mashimo ya wapi? Ya motoni. Mtu achague yeye kabri yake atakaiweje. Ndugu zangu, haya tuliyoyazungumza naomba niyakamilishe kwa nukta mbili, tatu ama nne. Adhabu ya kaburi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kwamba iko kupitia Qur'an na hadithi za Mtume. Na hii adhabu Mtume ameitajia sababu kwamba kuna mambo ambayo ni sababu ya mtu kuadhibiwa. Miongoni mwayo ni ile hadithi Mtume alipopita katika makaburi mawili ambayo bado ni mapya mapya, yani hawakuzikwa kitambo. Mtume akamwambia masahaba, innahuma la yu'adhaban, hawa watu wawili hapa ndani wanaadhibiwa, mimi nawaona. Wama yu'adhabani fi kabir, kinachowafanya waadhibiwe si madhambi makubwa kimtazamo wenu, yani mtu aweza kuona ni kitu kidogo, bala innahu kabir. Mtume akasema, lakini ni jambo kubwa hili kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana waadhibiwa. Mtume akasema, amma ahaduhuma fakana la yastanzihu min bawlihi, mmoja wao alikuwa hajiepushi na mikojo, akikojoa huwa yuko tayari mikojo imrukie rukie. Katika riwaya nyingine, la yastatiru min bawlihi, akikojoa hajifichi, hata kama mtu yamuona yeye hajali, bwana mimi nitakojoa pale, yuadhibiwa. Yule mwingine kana yamshi bin namima, alikuwa kazi yake ni kuchonganisha familia, kuchonganisha ndugu, marafiki, yani watu walioko pamoja ataenda mbio mpaka awatenganishe, ikimaanisha kwamba mtu kuwa na tabia ya kukojoa mikojo ikamrukia rasharasha ni mojawapo wa sababu za kuadhibiwa kaburini, na mtu Kuwa na tabia ya kufitinisha watu wakosane ni mojawapo wa sababu za kuadhibiwa kaburini. Hivyo mtu akikojoa ahakikishe mikojo haimgusi na ahakikishe tabia ya uchonganishi siyo yake, hana tabia hiyo kabisa. Hili jambo la kwanza katika mambo ambayo mtu aweza kuadhibiwa nayo wapi huko kaburini. Katika mambo ambayo Mtume aliyataja yanasababisha mtu aadhibiwe kaburini ni pale maiti inapokufa, watu wakaanza kulia vilio vya kuomboleza, vilio vile vikali vikali, sasa umetuachia nani? Sisi tulikutegemea wewe, bila wewe tutaishi vipi? Maisha yetu yameharibika. Maneno mfano hayo, mtu akaanza kupasua nguo yake, mara yajipiga makofi, yajitupa chini, kuomboleza kunamsababishia maiti kule kaburini aendelee kuadhibiwa. Kadri watu wanavyoomboleza ndio kadri na yeye anavyoadhibiwa. Watu wasimuombolezee maiti, hawakatazi watu kulia. Mtume alipofiliwa na mtoto wake Ibrahim alilia, alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulia kwa sababu umefiliwa ni haki yako, na kwa nini usilie wakati umefiliwa? Lakini kuomboleza ndicho ambacho hakitakikani. Ni mojawapo wa yule maiti mnayemuombolezea kuadhibiwa. Haya, hilo la pili. Katika mambo ambayo Mtume ameyataja pia maiti ataadhibiwa ni kile kisa cha yule kijana akiitwa Mid'am. Yule kijana aliyeletwa amtumikie Mtume katika vita vya Khaibar. Ya Rasulullah, nimekuletea huyo akutumikie. Ameletwa na mtu. Mtume akasema sawa. Haikuchukua muda, Mtume ameamrisha masahaba, tuondokeni hapa, twendeni sehemu kadhaa. Watu wameondoka, wakifika kule wanawekaweka mizigo yao, kulitokea mshale ukamdunga ule kijana hapa, ala tul, akafa hapo hapo. Masahaba wakaanza kusema, mashallah, peponi hivi na hivi hivi na hivi, yuko kwenye raha. Mtume akasema la, hayuko peponi, mimi namuona yuchomwa, yuadhibiwa huyo. Mtume akasema inna shamlata allati akhadhaha yawma Khaybara min almaghanimi lam tusibha almaqasim, kile kilemba kishale yani alichokichukua siku ya Khaibar katika ghanima, alikichukua kabla mimi kugawanya, la tashtailu alaihi naran, chamwakia moto. Yani katika vita vya Khaibar masahaba hawakupata ghanima ya fedha wala dhahabu. Ghanima ilikuwa ni nguo, chakula na vitu vingine vingine. Wakati zile nguo zimekusanywa, kabla zigawanywe, huyu kijana ndo aliletwa, aliona kilemba kishale kile, akaona hichi kidogo, akakichukua akakificha, kisha akafa ikiwa kile kilemba bado anacho. Mtume asema mimi nakiona cha mwakia moto, ambapo hii kwa jina lake inaitwa mtu kuchukua haki isiyokuwa yake kwa kujificha, inamsababishia mtu kwenda kuchomwa au kuadhibiwa kaburini. Kitu mtu si chake, lakini akakichukua kwa njia ya kukificha. Umekuja msikitini hapa, umeweka simu yako vibaya, umeisahau tu kidogo, umejipa moyo ni msikitini, naenda kushika udhu, ukija wapi? Haiko. Na ukiangalia kando kuna mtu asoma Qur'an tena makini kabisa, kumuuliza huwezi, yasoma Qur'ani. Sasa umekuwa uelewi. Na aghlabia wale watu wenye kuiba iba misikitini hujifanya watu wema wema, yaani atakuja hapa atapiga raka mbili hivi na hivi, kumbe ya chunguza chunguza hapa cha kutoka nacho ni kipi? Mimi akishona ile saa ile yanifaa ile nzuri ile, basi sasa huwa msikitini hatoki mpaka saa ipotee, ndio na yeye pia atafanya nini? Atapotea. Ndio wakati wa mwenye Badawi msikitini kulipotea saa. Mwenye Badawi mtoto wa Habib Saleh, ha? Saa msikitini haionekani Riadha pale. Watu wakamfuata mwenye saa msikitini haiko. Mwenye akamwambia, ninyi mnamshuku nani? Sisi hatushuku mtu, lakini jana tulipotoka kuna bwana tulimwacha pale asoma Qur'an. Mwenye akamwambia mfuateni, mwambieni mwenye amesema utupe saa, anayo yeye huyo. Yule aliacha kusoma Qur'an yule ndio alichukua. Watu wakasema mwenye amesema itakuwa saa anayo, wakamrudisha mlango. Mwenye amesema utoe saa, akaingia ndani akatoa.
Alikuwa amechukua nani? Yeye. Wengine huonekana kwamba lakini si nyumba ya Mungu bwana. Sasa ukichukua kuna kosa gani? Waumini tele, wakichukua mwingine ataleta, basi kusingebaki kitu msikitini, ingelikuwa kila kile chote kiondoke. Na ndio maana mpaka leo misikitini kwaibiwa, kusipoibiwa maiki, ampu, mara feni, mara sijui watu wamekosa viatu, yani balaa balaa. Wafikiri alikuja kuiba ni mtu ambaye si Muislamu, ni Muislamu, lakini ameona wacha nichukue kwa kuiba. Mpaka imekuwa watu misikitini waja na mifuko, mtu atia viatu vyake aweka pale mbele, shay'un ya ummuka khairun min shay'in yahummuka, bora niweke hapa mbele viatu vangu vya imamu wangu kuliko niviweke huko nyuma vya maamuma, alafu kila anayepita namuona huyu ndio huyu mwizi, ndio huyu mwizi. Kuna bora niweke hapa mbele. Imekuwa watu hawana raha. Hili jambo lamsababishia mtu adhabu ndani ya kabri yake. Jambo la mwisho tukimaliza ni deni. Ukiwa una deni kailipe, hata kama ni shilingi 5, maadamu ukumbuka kuna mtu yanidai, kalipe. Usingojee, usione ni kidogo. Ukifa hilo deni litakujutisha, litakusababishia uadhibiwe ndani ya kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min hufungwa, husimamishwa kwa deni lake mpaka lilipwe. Yaani kule kaburini mtu yaadhibiwa mpaka ile deni aliyokuwa akidaiwa ilipwe. Mtume alisimama katika hadithi ya Imamu Ahmad msikitini siku moja, kuna maiti pale jeneza iswaliwe, akauliza huyu adaiwa? Alikuwa anafikiri akidaiwa dirham 2 ama dinar 2, adaiwa dirham 2. Mtume akasema simswalie mpaka zilipwe, siko tayari kumswalia. Mmoja akainuka, Rasulullah, mimi nachukua dhamana, basi nitamlipia. Utamlipia wewe? Nitamlipia. Talipa? Talipa. Mtume akaiswalia. Akimaliza swala dakika 5 10 nyingi, amgeukia yule mtume, ushailipa? Ushalipa? Ya Rasulullah, ni sasa hivi bado. Mtume anambia lipa, yuko katika hali mbaya mwenzako. Yaani mtume anaiona ile hali yake, lipa. Baada ya dakika chache mtume amuuliza tena, ushalipa? Ya Rasulullah, bado. Lipa. Yule bwana hakuona raha. Kila kiketi mtume anambia lipa, mpaka kila akatafuta kama ni wapi, kama ni wapi, akaja akalipa. Mtume akamwambia alana, kama hadithi inavyosema, hivi sasa arahta sahibak, umempumzisha rafiki yako. Yaani sasa ndo ameanza kupumzika kwa vile wewe umemlipia. Ndugu zangu, nafikiri hapa tulipofikia tumejaribu kulifafanua suala la barzakh kwa kiasi tulichoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi katika haya tuliyosema ni wajibu sisi yote kuyaamini, na hivi ndivyo ambavyo inakuwa katika kabri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea. Ikiwa ni mazuri haya ni taufiki ya Mola wetu, na ikiwa kuna mahali tumeteleza ni upungufu wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atubarikie, na Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu na ibada zetu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. وعافنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا